Ushindi mnono wa mabao 4-0 walioupata Yanga vs Kaizer Chief ya Afrika ya Kusini unawapa taji la kwanza la Toyota Cup mwaka 2024, huku wakiweka wazi kuwa siri ya ushindi huo ni kuona kila kitu ni muhimu kwao kushinda ndani ya uwanja. Ikumbukwe kwamba Kaizer Chief inanolewa na kocha Nabi ambaye aliwahi kuifundisha Yanga kabla ya mikoba yake kuchukuliwa na Miguel Gamondi ambaye alikuwa kwenye benchi la ufundi Julai 28 ya mwaka 2024 wakati wakitoa taji hilo la kwanza ikiwa ni maandalizi ya msimu wa mwaka 2024-2025. Kwenye mchezo huo wa mabao ya Yanga yamefungwa na Prince Dube dakika ya 25, Aziz Ki ambaye alifunga mabao mawili ilikuwa ni dakika ya 45 na 63 na Clement Mzize ndani ya dakika ya 57. Clatous Chama, kiungo mshambuliaji wa Yanga ambaye ni ingizo jipya akitokea Simba alipokuwa na msimu kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ameweka wazi kuwa ni furaha kwao kupata ushindi na malengo ni kupata makombe zaidi wanayoshindania. Kwetu sisi kila kitu tunakichukulia kwa umuhimu mkubwa, hivyo ushindi wetu na kupata kombe hili ni muhimu na tunaamini ni mwanzo mzuri, hivyo tutazidi kupambana kufanya vizuri kwenye mechi zetu zote. Mashabiki wazidi kujitokeza uwanjani kushuhudia burudani zaidi. Yanga wanatarajiwa kurejea Dar kwa ajili ya mwendelezo wa maandalizi ya msimu wa mwaka 2024 2023, ambapo Agosti 4 ya mwaka 2024 inatarajiwa kuwa wiki ya mwananchi, siku ambayo watafanya utambulisho wa wachezaji wapya na wale ambao walikuwa kwenye kikosi cha msimu wa mwaka 2023 2024.